Tumefanya vile vile, tumejaribu kufanya uchambuzi kuona mpangilio wa ufaulu katika mikoa yetu, kwamba ni mkoa gani umejitokeza kuwa na watu waliofaulu kwa asilimia kubwa zaidi ukilinganisha na mkoa mwingine. Mkoa wa kwanza katika matokeo ya mtihani huu ni Dar es Salaam, wa pili ni Geita, wa tatu ni Arusha, wa nne ni Kilimanjaro, wa tano ni Kagera, sita Mwanza, tunao wa saba Iringa, nane Mtwara, Katavi na 10 Njombe. Kwa hiyo wamejipanga, kuna Dar es Salaam, kuna Geita, kuna Arusha, Kilimanjaro, Kagera, Mwanza, Iringa, Mtwara, Katavi na Njombe. Tukiangalia wasichana 10 peke yao, ukiangalia waliopata alama za juu sana wasichana 10, tuna Given Cosmat Mariango, Tumaini Junior Arusha, wa pili Najma Muna Manji Nyamuge Mwanza, tatu Beatrice Baraka Jeremia Mapinduzi B Mara, nne Hamisi Alice Kasele huyu yupo Tusime Dar es Salaam, tano Karin Charles Gabriel yuko Tusime Dar es Salaam, sita Rosie Cosmas Samson yuko Nyamuge Mwanza, saba Rahima Juma Shaban yuko Fountain Gate Dar es Salaam, nane ni Ashura Wile Mema, huyu Ashura Wile Memba Harvard Dar es Salaam, wa tisa Karin Emmanuel Pallangyo yupo Martin Luther Dodoma, na wa 10 Melin Godson Molel yuko Green Acres Arusha. Lakini tukiangalia wavulana 10 waliopata alama za juu kuliko wavulana wenzao katika mtihani huu, tunaye wa kwanza Ndemezo Lutakwa Lubonankebe yuko Kadama Geita, wa pili Innocent Paulo Seleri yuko Carmel Morogoro, tatu Diomedes James Mbogo yupo Sante Achilles Kiwanuka Kagera, nne Sweetbet Joseph John yuko Mingasi Shinyanga, tano Mohamed Abilahama Mohamed yuko Laskazoni Tanga, wa sita Luqman Sultan Ali Laskazoni Tanga, saba Francisco Alphonse Maiga yuko Kadama Geita, nane Masudi Salehe Kitoboli yuko Luzigimulole Tabora, Zugimulole Tabora, tisa Amon Hagai Jeled huyu yuko Tusime Dar es Salaam, na 10 Elia Exaveri Inongu yuko Mzigu shule ya msingi Mwanza.